Mtu wa pili alomnusuru Musa ni nani? Mwanamke. Mama kule roho mkononi. Habari ikaja kwamba mtoto ana binti yake, akamwambia hebu fanya udasisi, utafute, jaribu kuchunguza amefikia mikononi kwa nani. Akija mbea mamangu, kwa bahati mbaya Musa wetu ameokotwa na Firauna. La ilaha illallah. Sasa mwanangu asema niachie mimi. Binti sasa, dadake Musa sasa na yeye aplay role yake. Musa kila akinyonyeshwa, wameletwa watu wote kumnyonyesha, kwa sababu mume ataka kumridhisha mkewe. Amepewa maneno mpaka ameingia kwa boksi, hana njia. Sasa kila anayeletwa kumnyonyesha Musa hanyonyi. Allah sema waharramna alaihim maradhi, tulimkataza kunyonya. Haiwezekani mtoto ana njaa kuanzia azaliwe hajala kitu, baridi ya baharini, na kila anayekuja kumnyonyesha Musa hataki. Keitaqarra ainuha. Lakini sababu Mungu alibadilisha mpango wa dunia, sunnatul kauni, mpango wa ulimwengu wa Mungu kwamba mwenye njaa hula, isipokuwa Musa alikataa kula ili Mungu atakumridhisha mama. Mungu amridhisha nani? Mwanamke. Wewe ni mjeuri kwa Mungu wako. Kwa nini uwe jeuri kwa Mola wako? Abadilisha umbile la mwanadamu, akataa kula pamoja na njaa ili irudi furaha ya mama, kwa sababu Mungu alimwambia inna radduhu ilayki wajailuhu minal, tutamrejesha kwako. Mbinu ndiyo hii sasa. Ukhti yake Musa yuko pale kama mfanyikazi, akawaambia jamani, siwapi habari, kuna mama mmoja, hal adullukum ala ahli baitin, kuna nyumba moja mashallah, kuna mama mmoja mtoto yoyote kwake ananyonya. Firauni anamwambia ulikuwa wapi tabu zote hizi sitohangaika, haraka mlete. Angalia mipango ya Allah. Ataka kumuua sasa, amekuwa ataka kuua watu, kwa nini huyu haponi? Tafuta haraka mlete. Akaenda akamwita mamake. Firauni anamwambia huyu mtoto wa kifalme mlee vizuri, by any cost, utakacho. Angalia mpango wa Allah tabaraka wa taala. Hofu yetu ya nini na dunia, na sisi tuna Allah.